Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas, ikiwa inahusisha ajali ya gari aina ya Premio yenye namba za usajili 163 DHK ambayo nyakati za usiku saa 7 usiku dereva alikuwa anaendesha gari hii maeneo ya Sanawari Mataa, barabara ya Moshi Arusha, aliparamia gari nyingine kubwa aina ya Scania yenye namba za usajili T 396 AHT, huku ikielezwa kwamba gari hiyo aina ya Scania ilikuwa imepata hitilafu katikati ya mataa ya Sanawari, na dereva huyo wa Premio bila kuchukua tahadhari kutokana na spidi aliyokuwa nayo akajikuta ameshindwa kuimiliki gari yake hiyo na kuingia uvunguni mwa Scania, kama ambavyo hapa dereva Shabani Mbando, dereva wa Scania, anavyoelezea tukio hili pamoja na mashuhuda wengine waliokuwepo hapa.
Hapa mimi ninaitwa Shabani Mhando.
Tuna majina, karibu.
Yani kilichotokea hapa ni kwamba nilivyokuwa nimefika hapa nikakuta taa haziniruhusu kutembea, ni kama zimewaka zile nyekundu. Basi wakati nilikuwa nimesimama, wakati nataka sasa nianze kuondoka, nikabadilisha high kuja low, kukatokea kidogo shida. Naona kwamba ikawa imeshindwa yani high imekataa kuingia ile low. Basi nikabidi nishuke, nikawasha hazard, nikashuka. Sasa wakati nashuka nazunguka hapo nyuma ili nikaangalia hapo kwenye gearbox, maana matatizo namna hiyo yanatokea kwenye gearbox. Wakati nazunguka hapo nyuma nikaangalia kwenye gearbox, ndipo nasikia ajali imetokea huko nyuma, gari imekuja ikaingia nyuma yangu. Kwa hicho ndicho kwa ufupi kilichotokea.
Labda ulichukua tahadhari zozote wakati labda ulipata changamoto ya kuweka triangle na vitu kama hivyo?
Nilikuwa bado sijafanya hivyo kwa sababu ni kipindi hicho ambacho nilikuwa najaribu nimeshuka, ila tu nimewasha tu hazard kwa ajili walioko nyuma yangu waone kwamba kuna shida, maana hizi hazard pia zinasaidia kuonyesha kwamba kuna shida. Niliwasha hazard kama kawaida, nashuka sasa ndio nataka kwanza nijaribu kuchungulia hapo kwa sababu hiyo kitu huwa inatokea kwenye haya magari makubwa. Basi nachungulia sasa hapo ndio nasikia na huyo mwenzangu naye amekuja na akawa ameingia.
Lakini kinachoonekana alikuwa kwenye spidi kubwa sana.
Yule bwana alikuwa kwenye spidi kubwa kwa sababu hata ukiangalia tu, yani kwa kawaida, mimi nataka tuzungumzie ukawaida. Hata kama labda kuna shida, lakini kama angelikuwa na mwendo wa kawaida, sidhani kama ile gari ingeweza kuumia kama ilivyoumia pale. Kwa hiyo hata mwendo aliokuja nao huyo mwenzangu, hata kama labda pengine tahadhari hazikutosheleza, lakini hata mwendo aliokuja nao pia ulikuwa ni mkali sana.
Maoni yako kwa madereva wenzako?
Ushauri ni upi?
Hizi changamoto za kwa madereva zipo. Samahani. Huyu bwana nikimkosa hapa.
Chifu, ajali ilivyokuwa unaionaje na kueleza kidogo?
Okay. Kwa jina naitwa Isaac. Kwa muonekano wa ajali inavyoonekana ni kwamba hii gari ambayo ilikuwa imeharibika. Baada ya gari kuharibika, huyu bwana alikuwa na spidi kubwa sana. Na ndio maana mnaona hata gari imeweza kuingia kwa chini na imeingia kabisa nusu. Lakini huyu bwana anavyoonekana alikuwa anawahi mataa, maana mataa kwa ameshawasha rangi ya kijani kule, kwa alikuwa anayawahi. Kwa hiyo na maana alipofika ghafla hii gari ingekuwa imewasha hazard kidogo angekuwa ameiona. Kwa hiyo gari ilikuwa haina hazard, ila hajaweka ishara, ishara ilikuwa kwa juu kidogo. Kwa asingeweza kuiona. Ya tango ilikuwa ameweka kwa juu kwenye nani pale kwenye bodi kwa juu. Kwa hiyo bwana hakuweza kuiona, ndio maana ajali imeweza kutokea kwa namna hiyo.
Wito wako?
Wito wangu mimi nashauri madereva tujaribu kuwa makini barabarani kwamba unapoona mataa yanawaka kijani usijaribu kuiwahi. Hata ukifika kwenye nyekundu unaweza ukasubiria alafu baadaye ukapita vizuri. Kwa hiyo wengi wanawahi ile kijani iweze kwenda kupita rangi ya kijani ile pale.
Wito wa unywaji wa pombe kipindi madereva wana
Kwa hapo nashauri unywaji wa pombe sio mzuri kwenye magari, maana gari na pombe kiukweli haviendani.
Ni kweli.
Kila mtu anajua hilo liko wazi, na ndio maana hata sheria zimewekwa wazi, usinywe kilevi kama unataka kuendesha gari. Yeah. Hakuna.
Makosa kinyama. Nilimwika kuanzia juu mpaka chini.
Twenzetu. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Pastor Goralian. Nilimwike mpaka chini. Yeah, mimi nataka niwachane. Huyu jomba mwenye hii sehemu alikuwa kweze amekoroga ngazi kutokana kwamba gari yake ilikuwa imezingua dakika 40 zilizopita. Umeona bana? Hajaweka hata matriangle, hajaweka makitu yote, hajaweka kiashiria yote, yani kwamba hii gari imezingua. Umeona bana? Huyu jomba kwa ametoka zake kule mwendo wa ngiri mkia juu anawaita. Umeona?
Huyu jomba ni kutamaki kitu hii hapa ni hawa hapa akamgusa nyuma. Lakini nikwambie kitu, yani ukweli sheria, yani kisheria unajua, yani hata Mungu mwenyewe yani sawa. Yani kwa mfano yani mtu akamgusa mwenzake nyuma kweli anachukia sana, lakini tunaangalia jamani pale kwenye haki au vipi bwana? Huyu jomba yeye alikuwa hajaweka kiashiria aina yote hapo bakta. Umeona bana? Kwa hiyo ndo maana akaguswa nyuma. Kwa hiyo ndo hivyo huyu jamaa mwenye kaprimio hata haja. Yaani sio kwamba alikuwa ametinga wala nini. Huyu jomba hajalewa kitu wote. Nimweke vizuri ni kwamba huyu jomba mimi nakwambiaje alikuwa hajatinga. Huyu jomba ni kwamba hivyo. Huyu jomba kweli yani kidogo hivi adanje, mimi sinakwambia.
Mungu hapendi mtu amgonge mwenzake kwa nini?
Yani kisheria yani iko hivyo. Kweli Mungu mwenyewe anajua. Yani ukamsogelea mwenzako ukamgonga kwa nyuma, hata Mungu hapendi.
Ipo wazi, ipo wazi.
Hata Mungu hapendi. Kweli.
Kwa hiyo amemgusa mwenzake kwa nyuma.
Amemgusa kweli kwa nyuma, lakini huyu jomba wa mbele alikuwa anataka kuguswa kwa nyuma kwa sababu yeye hajaweka kiashiria wote, hajawasha hata indicator basi zile hazard. Hajaweka hata matriangle manini, hata majani haya angeka basi majani ili tujue.
Mimi naitwa Fatoloko soja. Ndio kama hivyo mzee amepata ajali. Ni kwamba ni gari ilikuwa inachomwa. Katika kuchomwa breki yaani alishindwa kushika breki kwa akabidi ajae. Kwisha. Sema hajafa, yuko hospitali mzee wetu.
Alikuwa peke yake.
Peke yake. Hajafa.
Hakuwa na mtu yoyote.
Mwenyewe. Mwenyewe alikuwepo mwenyewe. Amelewa, si unajua mambo ya kutingishia.
Sisi. Yaani tunachoshukuru, mimi nilikuwa upande wa pili City Garden kule. Jamaa aliposimama hapa aliwasha hazard. Huyu jamaa alipotoka huku spidi, unaona kama alikuwa ameshalewa. Kaja na spidi, hazard imeshawashwa, kaingia hapa nyuma. Kwamba alikuwa hajachukua nini? Tahadhari. Hakuchukua tahadhari, nitoka kuchukua mita 30 kurudi nyuma. Kwa jamaa kuchukua nini? Tahadhari. Na alikuwa ameshafanyaje? Alishalewa. Rafo imemchukua hapa, imempeleka Mount Meru. Ila hajafa, apata majeruhi kwenye kichwa kidogo. Na alikuwa mwenyewe, hakuwa na mtu yoyote. Kwa majeruhi alipata ni kidogo tu, kwa mbali sana. Kwa hiyo jamaa alikuwa ametoka spidi sana. Kwa hiyo hakutoa tahadhari yoyote. Kwa hiyo mimi naitwa Meru, naishi sana ya juu. Ndio jina langu kubwa sana.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.